Yeah, welcome back again to DNTV. My people, hii nayo haiwezi wapita. My duty is to make sure that every news in a trend imewafikia. So today, Kenyan government websites, all of them zimeweza kuhackiwa. Hackers hawajulikani ni akina nani, unazisearch wanakuletea ma codes zingine hadi hauzielewi, eh? Mawords zingine za kushtua, eh?
Majamaa, mimi nameni bulanda. We jua leo Monday kuna jamaa wameenda wakahack website za ministry kadhaa hapa Kenya, including Interior, Education, Labor, Environment na zingine. Mamanmano wameenda wakazihack na waka make sure hakuna msee anaweza aka access hizo website, hizo ministries. Hey, bulanda.
We've got some exclusive news now. Key government websites have been hacked. And these websites are linked to very important ministries, namely Interior, Labor, Education, even State House. The website of State House has been hacked. Now, they are suspecting that this is a coordinated cyber attack. And they are getting into the bottom of this because now it is affecting anybody who was to access government services through these particular websites. Stay tuned.
Wagwan wadau, nawambia ni kunonzero na ni kunonzero. Apparently, it's a breaking news and a developing story at the same time. Government websites and state agencies have been hacked. Example, State House website imehackiwa, Interior website imehackiwa, Tourism, Ministry of Health, and majority of them, they have been hacked. So the government is facing cyber attack. Na hata wajui ni akina nani, hata wenye wamehack, they have not, hawajasema ni akina nani. And they are apparently sending some messages fighting the government. So hatujui what's happening, but if there is something cooking somewhere. I get something cooking somewhere. They have hacked the system some few hours ago, 1.5 hours ago. Yeah. So hiyo ndio kenye kinajiri right now. Our country is under cyber attack.
Welcome to Kenya, my country. Full of experts. Kuna experts tayari as we speak. Ameenda akahack multiple government websites. Tayari ziko hacked as we speak. Ama ni venye mkubwa aliwaambia Kenyans mnakuanga na average thinking. Ah? Sasa watu average thinking ndio wanamprove wrong.
Mazima.
We. Alafu hapo kwa comment section hapo chini wakati watu wameona hizo news.
God have mercy upon us.
Hapo kwa comment section mtu watu wanaandika wanasema wanaambia aka please employ me.
No.
Kweli
No.
kweli kuongoza Wakenya ni ngumu. Ah? Alafu mumehack ya interior, mumehack ya nini?
Mazima.
Ya president.go.ke, president.go.ke. Mnatafuta nini State House? We watu wa average thinking.
Hata kwa namna gani hii siwezi kubali iwapite. Do you know that all the prominent government websites, they have just been hacked? Zote. Talk of president.go.ke, Ministry of Interior.go.ke, Nairobi.go.ke, Ministry of ICT.go.ke. Enda huko saa hii, zote zinasema Hail Hitler, Hail Hitler, Hail Hitler. Kweli, what a beautiful time to be Kenyan. But mi nashangaa, How can the Ministry of ICT's website be hacked? Kweli hamfai kukuwa na watu huko ndani wenye ni maguru wa cyber security and all that? Yes, corruption for us, nepotism for us. Ebu guys, go check it out. Hii nao isikupite. And come and tell me ni nini umepata huko sasa hivi.